Akasoma na Roho wa Mungu akafanya kazi ndani yake. Ni mtu ambaye anaongoza watu wengi, tena watumishi wakubwa wakubwa. Hiyo Mombasa nini association hiyo, Pastors Fellowships nini nini, huyu utamsikia. Sema amen. Anaongoza hata Uganda ameenda. Siku moja tuende na wewe basi. Kaondoe ushamba huko. Haleluya. Haleluya. Na wewe pia siku moja tembea tembea, usikae hapa Majengo peke yake. Siku nyingine panda matatu uende Nyali utembee tembee kule, ile anga inakubadilisha. Lakini saa yote uko hapo tu, karumka moja, ukitoka hapo nje wapiga mswaki warudi hapo. Akili pia ina sema amen. Mwambie jirani yako tunaenda mbali. Mwambie tunaenda mbali. Haleluya. Mimi niko na maono makubwa. Nikiangalia huyu mama, ninaona Mungu hakuna kitu hawezi kufanya kwa mtu yoyote. Baadaye ukipata time, hebu muulize historia ya maisha yake. Naomba tu usikilize maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chake, yatakuwa baraka kwa maisha yako. Haleluya. Inua mikono yako niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kumleta mtumishi wako Bwana kwa njia ya ajabu siku ya leo. Naomba sasa Bwana ukamtumie kama upendavyo. Ninajua kule umemtoa, ninajua ile hali aliyokuwepo, lakini sasa Bwana umetenda miujiza. Wacha Bwana kile umeweka ndani yake kwa ajili yetu ikawe baraka kwa kila mmoja. Kwa jina la Yesu nimeomba. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ni Lea Mwambile. Mwambile ndiye huyu. Ni Bwana ambaye amenipatia. Yeye si mke wake wa kwanza na mimi si mume wake wa kwanza. Yeye si mimi si mke wake wa kwanza na mimi pia si mume wangu wa kwanza. Kuna ndoa iliharibika. Baada ya kuharibika hiyo ndoa, nikaagana na Mungu. Nikakaa kikao na Mungu. Nikaagana na Mungu vizuri. Na nikamwambia Mungu, madamu umeniokoa na kungoja yeye. Haleluya. Amen. Na nikakaa miaka 10 single. Yesu asifiwe. Ni mambo mengi yakapita ndani ya miaka 10, lakini siku moja Bwana akanikumbuka na ndio akanipa huyu mwanamume mzuri. Ndio maana wakati wa maombi ya watoto ambao hawajaokoka nimetoka, yule kijana wangu wa kule kwengine amekaa ndivyo sivyo. Sasa nimetoka, naamini hayo maombi yalimfikia. Bwana atatenda mapenzi yake. Amen. Wakati umeenda sana, ushuhuda wangu huwa ni mrefu sana, unaweza kuchukua siku nzima, kwa hivyo sitauongea. Sitauongea maana umebebana. Kwa siku nyingine labda itakuwa siku ya ajabu. Kuna taabu.
Washa taa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini Bwana atanisaidia, sitakuwa na muda mrefu, kwa sababu mara nyingi huwa ninafundisha, lakini leo ni uhubiri. Haleluya. Na nimekaa sana kwa kufundisha kiasi unaweza nipata nikirudi kwa kufundisha, kwa hivyo utanielewa. Amen. Haleluya. Bila kupoteza wakati, tutaenda tu kwa neno. Kichwa cha neno ya siku ya leo ni maombi.
Amen.
Ni maombi. Na yako maombi aina nyingi. Hata ukienda kwa 1 Timothy chapter 2 verse 1 hapo kushuka, kuna maombi.
Maombi yameorodheshwa. Haleluya. Lakini hayo yaliyoorodheshwa hapo sio nitakayoyaongea, labda yatakuwa kwa siku nyingine. Ni mazuri, ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale maombi nayoyaongea sahihi ni maombi yanaitwa maombolezo. Maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ni maombi aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ni maombi yaliyojaa uchungu na kilio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ni maombi ambayo yamejaa uchungu sana na kilio ndani yake. Haleluya. Na maombi haya yanapofikia hapo, huwa kuna ghadhabu ya Mungu imesimama. Huwa kuna mambo maovu yametendeka kiasi cha Mungu akajitenga, kiasi cha Mungu akaacha watu, kiasi cha Mungu akaachana na hali fulani kutendea watu wake. Mungu akakasirika, Mungu akaachana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiondoka mahali kuna kuja ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ya kuondoa ghadhabu huwa yana uchungu ndani yake na kilio kingi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwa Yeremia 9 kuanzia 17. Inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Yeremia, nabii wa Mungu, akijiliwa na Mungu baada ya wana wa Israeli kufanya dhambi, kufanya maovu mbele za Bwana, kiasi cha Mungu akakasirika, akawaacha, akawaondokea. Na hapo ndio tukasikia nchi yao ilikuja ikatekwa, ikaangushwa, wakakosa makao, wakafukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya maovu waliokuwa wamewafanya. Na Bwana kwa sababu hapendi dhambi, Mungu ni mtakatifu kama tulivyofundishwa tangu asubuhi. Hakutani na dhambi karibu, hasongelei dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ya nini bembelezane na watu hawa? Hata kama wanaitwa watu wangu, hata kama kweli ni watu wangu, lakini maovu wayatendayo sistahili kuwa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akajitenga. Na Mungu akijitenga, akikuachia shetani unaharibika. Yaani unaharibiwa. Ulichonacho kinaenda, ulivyo navyo unanyang'anywa. Maana Mungu wa ulinzi hayuko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ikawa wamefanya makosa mbele za Mungu na Mungu akawaacha. Ghadhabu ya Mungu ikawaka. Lakini ikafika mahali Mungu akarudi akafikiria tena, kwa kuwa Mungu ni wa rehema. Ndipo hapo akamtokea Yeremia, akamwambia Yeremia, fikirini nyinyi basi, nyinyi watu wangu, fikirini wenyewe, nyinyi fikirini wenyewe, na mtakapokaa na kufikiri, mkishapata jawabu, waiteni wanawake Kuja na si wanawake tu, tunaambiwa wanawake waombolezao, wanawake ambao wakilala chini hivi hakutoki sauti, ni uchungu na machozi mengi. Mungu akataka kuitwa wanawake kama hao. Mungu akatumana kwa Yeremia akamwambia, itana basi, tafutaneni basi, tafuteni wanawake ambao wanaweza, wanajua kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo mstari wa kwanza, Yeremia anashika kichwa akisema, hebu tusome huo mstari wa kwanza. Soma pastor kama umepata
Yeremia 9.
hiyo moja.
Yeremia 9:1. Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa na binti ya watu wangu. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha kusafiri, nipate kuacha watu wangu na kuondoka kwao. Maana wao ni wazinzi wote pia, mkutano wa watu wenye hiana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia ni kweli ametokewa na Bwana, amenenewa na Bwana na ameona vile wameachwa na Bwana, lakini kwa sababu ni mteuliwa, anatumiwa na Bwana, ikawa habari za mbinguni zinapitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa alipopokea hizi habari za mbinguni, akaenda mahali akaketi, akajiuliza, laiti mimi basi ningekuwa natosha, kichwa changu kingekuwa kimejaa maji, makope zangu zina machozi, hii kazi ningeifanya mimi nikamaliza. Haleluya. Yeremia, laiti ningekuwa naviweza mimi tayari, hata singehusisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajua hana machozi. Haleluya. Ukienda matangani, ni sauti za kina nani zinasikika? Ni kina nani wanatoa machozi? Ni rare sana one mwanamume analia yowe yowe, yake gaagaa, ni rare. Bwana Yesu asifiwe. Na hata bwana anachuruzika machozi hivi ni mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia akajua mimi sina machozi, sina ya kulilia hii taifa, ya kulilia ndugu zangu, dada zangu, wapendwa wangu, akajua sina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana wa rehema akamtuma sasa kwamba aitane wanawake wajuao kuomboleza waje, na wakishakuja pale tena anatuma tena kwamba waite wanawake wastadi wajuao kuomboleza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Simpigie wanawake makofi. Kumbe tunatambulika na Bwana. Kumbe mbinguni twajulikana ya kumbe tunaweza tukaona sehemu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wanawake ndio wamebebana machozi. Kumbe wanawake ndio wamebebana na huzuni ya kurejesha mambo yaliyopotea. Haleluya. Baada ya Bwana kuona rehema zirudi katika taifa la Israeli, akatumana kuletwe tu wanawake wajuao kuomboleza. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakwambia swali ni kwa nini? Kwa nini wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanawake? Jibu ni kwamba ni mwanamke ndiye ajuaye uchungu wa kuzaa. Ni mwanamke ndiye anajua hali ya kubeba mimba, hali ya kuzaa, kiasi cha kwamba hata saa hii utoke pale uone mtoto wa mwenzako ameumia, uone umesikia mtoto wa mwenzako jirani amekufa, unahuzunika, unaanza na kilio, unatamani wafika saa ngapi pale ukamwambie mwenzako pole. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hii kilio inatokea tu ndani ya wanawake. Kilio na uchungu unatokea ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Yeremia akatumwa afanye hivyo ili hao wanawake wakuje wagaegae chini mbele za Bwana wakililia taifa. Maana Bwana alikuwa amesema kwamba atawanywesha maji ya uchungu, atawalisha pakanga. Tena akasema watachukuliwa mateka, watatapanyika dunia nzima, na ndivyo ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Wanaisraeli wako mataifa mbalimbali. Sasa sijui Mungu hakusikia hayo maombi, sijui. Lakini wako Waisraeli ambao wako mataifa, wako humuhumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akatafuta, nitapata wapi chanzo cha kurudisha hali ya kawaida? Nitampata nani ambaye atalia mbele zangu kiasi cha kwamba niondoe ghadhabu, kiasi cha kwamba niondoe hasira yangu na mapenzi mazuri kwa wanadamu yarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaitana akasema tu kutafutwe wanawake wajuao kulia, wajuao kuomboleza, waje walilie hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakuuliza, kwa nini wanawake? Nakwambia kwamba ni mwanamke ndiye ana hali ya akiona kitu kibaya ndani ya mtu ama ndani ya mtoto, hata kama si mtoto wake, ana feeling ni wake, maana anajua yeye alipitia nini ndio akapata wake, na anajua huyu mimi ni sawa na wangu, huyu mwenzangu ambaye mtoto wake yuko hivi, anasikia vile anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu alipotumana, naamini kwamba vilifanyika, na vilipofanyika Bwana akaachilia ghadhabu yake na akarudisha watu wake wakawa na amani tena. Haleluya, haleluya. Kwa nini iwe ni wanawake? Wakati huo ilikuwa hakuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo hakukuwa na Roho Mtakatifu, ndiyo Mungu akatumia wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata hiyo hali? Wakati huo ilikuwa Roho Mtakatifu kwao hayuko, na ikabidi atafuta wanawake. Wanawake nikakwambia wanaambatanishwa na kilio, wanaambatanishwa na kilio na uchungu na mzigo ndani yao, kiasi cha wakiwekwa mbele za Bwana hivi ni kilio na machozi. Ndipo Mungu tu akatumana. Lakini nowadays, sasa hivi kwa wakati huu wa Agano Jipya, tunaye muombezi mkuu, Roho Mtakatifu. Haleluya! Wakati huu wetu, wakati huu nakwambia ilikuwa ni wanawake, lakini saa hii tunaye Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa, ambaye ndiye anaomba na kuugua ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ukimruhusu, Roho Mtakatifu kwa nafasi ndani yako, anafanya mambo makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake wakaheshimika sana, Mungu akawajua sana, na Mungu akawatumia kwa upande huo. Lakini Mungu naye kwa kuwa anajua mwisho kabla ya mwanzo, alijua yafika wakati watu wajikoroge, hata hao wanawake wajikoroge. Angetumia nani sahihi kama hakuwa na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni kwamba kwa nini wanawake? Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa au mwanamke au wanawake, sahihi ni kanisa, kwa kuwa sisi sote tu bibi harusi wa mwana kondoo. Kwa hivyo uko na suruali ni kweli, uko na tai ni kweli, umevaa suti nzuri ni kweli, lakini mbele za Bwana mwanamke. Kwa hivyo sote tu wanawake mbele za Bwana, tu bibi harusi wa mwana kondoo, ambapo ni kanisa. Sasa hivi ni Roho Mtakatifu awe ndani ya kanisa na arudishe mambo yaliyopotea kwa taifa, kwa familia, kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa serikali. Si ni juzi tu tumeona vituko, tumeona vituko vikifanyika. Gen Z waliposimama na kuleta hoja zao, si wengine mpaka leo hawajajulikana wako wapi. Waliokufa walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunahitajika kanisa ambapo ni wanawake wa Bwana ambao watajitosa ndani ya Roho Mtakatifu, ambao wanaweza kumwita Bwana. Kanisa lisilale, limwite Bwana kwa ajili ya maovu yanayofanyika, kwa ajili ya mambo ambayo si hayaendi sawa. Dunia ndio imefika hapa, imefika. Kenya yetu ndio imefika hapa, imefika. Ni nani atasimama? Ni nani Mungu amtafute kama si kanisa? Ni nani Mungu aitane kama si kanisa? Ni nani Bwana afikirie kama vile Yeremia akaambiwa fikiri ni nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Kama si kanisa, Mungu anaweza kakaa na akafikiria ni nani tena? Haleluya. Kanisa ambalo linaweza kujitosa ndani ya Roho Mtakatifu na wakaomba na kuugua kwa ajili ya mambo maovu yafanyikayo duniani hata katika nchi yetu. Haleluya. Kama si kanisa ni nani? Kama sio wewe ndugu ni nani? Kama sio wewe dada ni nani? Kama sio wewe mchungaji ni nani? Kama sio wewe mchungaji ni nani? Haleluya. Ni nani? Ni nani? Mungu atafute ni nani ambaye Mungu amtarajie asimame kwa nafasi kama wanawake wale walivyosimama kwa nafasi na wakaomboleza, wakatoa kilio na uchungu ndani yao na mambo yakarudi kufanyika tena. Haleluya. Leo kanisa liko wapi ambalo linaweza likasimama likaugua kwa ajili ya mambo yanayofanyika, likaomboleza kwa ajili ya mambo yanayofanyika? Vijana wanauawa pasipo sababu, watu wanaangamia kila siku. Haleluya. Kanisa ndiye mwanamke kwa Bwana. Kanisa ndiye wanawake kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiwa mbinguni anajua ni kanisa. Mambo yakiendelea kuharibika, anajua kanisa limelala. Anajua kanisa limesinzia mahali. Haleluya. Na kama kanisa limesinzia, aitane nani? Aitane nani Bwana kama si kanisa? Na Roho Mtakatifu alimwacha kitambo Yesu akasema, nimewaachia huyo awaongoze wasaidie. Lakini hata kufikia saa hii pia kanisa lakaa kuchanganyikiwa, pia kanisa lakaa kukorogeka. Haleluya. Juzi nikasikia wenzangu wengine wanasema sasa sijui wale tunawatarajia mababa wetu wachungaji ambao wametambulika hapa Kenya na hata duniani wanajulikana, ambao hao ndio wangekuwa watetezi kule mbele ya serikali, lakini wamezimwa, hawana sauti, hawawezi ongea chochote, hawawezi ongea na ufalme pale. Kanisa limedhalilishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema tusitarajie wale ambao wako kule viti vya mbele kule, tusiwatarajie. Hata sisi tu kanisa. Haleluya. Si hata sisi tu kanisa. Wala tusiwalaumu. Tusimame tu kwa zamu zetu sisi huku chini. Ni kweli hatutambuliki huko, lakini Mungu anatutambua. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu hakujui, mimi hanijui, mimi namuona kwa, lakini Mungu yeye ananijua. Huo ndio uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ananijua mimi na nataka niingie kwa sehemu hiyo kudai mambo yaliyopotea, kumwambia Mungu tusamehe, ondoa hii ghadhabu, nchi hii umeichagua ni yako. Zamani nikiwa mtoto nilikuwa nikisikia mambo mazuri yakitajwa kwamba Kenya ni nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ya umoja. Mpaka kulikuwa nchi zingine wakikosana huko, vita vikiwa vingi, wakiendelea kuona wanakimbia Kenya. Ilikuwa ni nchi ya wakimbizi tu, Waganda, Wakongo, wa Rwanda walikuwa wakikimbia Kenya. Lakini saa hii mpaka mtu ajiulize kukimbia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maovu yanayofanyika, yaani yanainuka kiwango hadi kiwango. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana anajua liko kanisa ambalo linaweza likasimama likalia kwa uchungu na kuomboleza kwa jinsi ya hali zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanafanyika ambayo si sawa. Kanisa ambalo litasimamisha rais wao wampeleke kwa Bwana, wamwambie huyu Mungu ndio walikubali awe kwa hii nafasi, basi fanya mapenzi yako ndani yake. Lakini kuwa na kilio na uchungu ndani, ambao uchungu na kilio kitamgusa Mungu, na Mungu achilie vitu tunavyohitaji vifanyike ndani ya rais, ndani ya watawala. Haleluya. Lakini wapatikane wapi basi? Na kila siku shughuli zinaamuka na sisi, shirika zikitangazwa watu hawapatikani, kukipangwa maombi havipatikani, watu hawapatikani. Haleluya. Si mnaona pale tumelalia, tumetafuta pilo na godoro lile la inchi 8 tukajiekelea juu. Haleluya. Lakini sivyo Bwana anavyotutarajia tufanye, sivyo Bwana anatarajia tuwe kulingana na nyakati tulizo. Haleluya. Maombi ambayo yanaweza kutoa machozi, maombi ya kuugua. Soma Warumi 8:26.
Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hatujui kuomba, ila tunamtarajia Roho awezaye kuomba na kuugua ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Roho tutampata wapi? Si kwamba hayuko, yuko, lakini kitambo aingie ndani yangu mpaka aombe na kuugua, kama vile wanawake walivyougua wakati ule, kama vile wanawake walivyoomboleza wakati ule. Kabisa Mungu anajua kwamba hatuwezi. Mungu anajua kabisa sisi wanadamu hatuwezi. Na alipojua hatuwezi, ndio akasema Roho Mtakatifu aingie ndani yetu kuomba na kuugua kiasi cha kuweza kiasi cha hakiwezekani kutamkwa na mwanadamu.
Sauti ya kilio na kuugua peke yake. Inapofikia hatua hiyo, huwa umempa nafasi Roho Mtakatifu aombaye kwa kuugua ndani yetu. Ana hiyo nafasi na anafanya kazi wakati ule umejimimina mbele za Bwana, wakati ule umejipeana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja pale kwa nyumba yangu nikafikiwa na jambo ambalo liliniweka ukutani kabisa. Hapo ndio nilijua ya kwamba kumbe Roho Mtakatifu huomba na kuugua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiwa na jambo, mtu akanitenda maovu, akaninena maovu, na nikawa huyo mtu sikutarajia kama hata siku moja aniweke ukutani kiwango hicho, sikutarajia. Sasa mimi nikaanza kumbeba, moyo wangu kaanza kumbeba. Kwa nini huyo? Siku zote huyu ndiye ananifundisha, siku zote huyu ndiye, kila mahali aendapo tuko sote, siku zote huyu na nilicho nacho nagawanya. Hata shopping ikifanywa kwangu inagawanya sehemu naenda. Kwa nini anifanye hivi maovu haya kiwango hiki? Nikawa nimembeba, nikasikia uchungu, si uchungu wa kilio, lakini uchungu wa kibinadamu, uchungu, yani nikawa nimebeba uchungu. Nikafika mahali mikojo inanitoka, mikojo inatoka yenyewe kitandani, yaani mikojo, alafu naenda baada ya dakika 5 nakojoa, baada tena mikojo mingi, na nikisubaya ishaumwa njiani kabla nifike chooni.